Kumepambazuka Afrika. Hatimaye tumepata mzimu wa Afrika. Tupumzike kuabudu mizimu ya wazungu, Waarabu na Wahindi. Pongezi nyingi kwa muasisi wetu Daktari Riziki Mkali Malela wa Tanzania, Mwafrika anayepambana kurudisha ukuu wa Mwafrika. Mwandaaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Juma Mo. Kuna mtu ukitaja neno mzimu anakuona shetani kweli kweli. Mwingine anakukemea kabisa, ushindwe na ulegee kwa jina la Yesu, pepo mchafu wewe. Hawa wanajua mizimu ni aina fulani hivi ya mashetani hatari sana kwa maisha ya watu. Aliyefanikiwa kutuaminisha mizimu ni mashetani, kwa kweli alituweza. Sikiliza sasa, mizimu ni watu wote walioaga dunia hii. Kwa hiyo mababu zako wote ni mizimu na sio mashetani kama walivyodanganywa, anasema Dr. Mkali Malela. Hao waliacha mwili tu, lakini wako nasi katika ulimwengu wa roho. Tena wao kwa sasa wako na mtandao mmoja na Mungu, maana wao na Mungu wote ni roho. Usiwazalilishe kwa kuwaita mashetani waliolala mashenzini. Hata wewe siku ukiondoka duniani utaitwa mzimu. Sasa hebu niambie, utajisikiaje huko uliko wajukuu zako wakilitelekeza kaburi lako na kukuita shetani? Tena wanakukemea uache kuwaroga. Kwa wazungu, mtu aliyeaga dunia wanamuita mtakatifu na kaburi lake linasafishwa na limejaa maua. Wanafanyia hadi birthday kwenye makaburi, wanaomba baraka na kueleza shida zao, wanapata majibu. Leo wazungu wanatuzidi kwa kila kitu. Sisi Afrika changamoto haziishi, vita, magonjwa, njaa, roho mbaya na ushirikina vinatuandama kwa sababu tumejitenga na mizimu yenye uwezo wa kutusaidia. Afrika tuna ardhi yenye rutuba, mito mingi na mvua za kutosha, lakini hatujawahi kuzalisha chakula cha kututosha. Hadi wali tunakula kutoka Thailand na chapati kutoka Ukraine kwenye vita. Mkali Malela anakuambia mzimu ni daraja la kumfikia Mungu moja kwa moja. Na ili Mungu akusikie kwa haraka ni lazima utumie mizimu yenu na sio mizimu ya watu. Swali la kujiuliza, unaujua mzimu wako? Achilia mbali mizimu ya ukoo wako, je, unajua mzimu wa Waafrika wote? Maana kama Afrika lazima tuwe na mzimu mmoja unaotuunganisha wote, kama ilivyo kwa wenzetu wa mataifa mengine. Mkali Malela anakuambia wenzetu Wahindi wana mzimu wao unaitwa Budha. Kwa kulitaja jina la Budha mambo yao yanafunguka. Leo hii Wahindi wanaongoza kwa tiba duniani, bila kutibiwa India haujapona. Dr. Mkali Malela anakuambia kwamba Wajapani wana mzimu wao unaitwa Daitengu Taro Jurai. Kwa kulitaja jina hilo mambo yanafunguka. Barabara zote za Afrika zimejaa magari ya Japani. Tunajenga uchumi wao. Mkali Malela anakuambia kwamba wenzetu wa China wana mzimu wao unaitwa Lao Tzu. Kwa kulitaja jina la Lao Tzu, China inazidi kupaa. Tenda zote za madaraja mazuri na barabara za kiwango Afrika wanakula wa China. Mkali Malela anakuambia mzimu ni ufunguo wa nguvu iliyoko ndani yako. Ili ufanye kazi ni kama gari, ili injini ya gari iwake inahitaji ufunguo. Nguvu ya gari haiko katika ufunguo, nguvu ya gari iko kwenye injini. Lakini bila ufunguo hilo gari ni useless. Hata binadamu bila mizimu ni useless. Bila mzimu binadamu hawezi kufanya lolote, anasema Mkali Malela. Afrika tumekwama na kuchanganyikiwa kwa sababu tunatumia mizimu ya watu. Wazee wetu wa zamani walitumia mizimu yao, Afrika ikawa juu. Mizimu iliamsha maarifa makubwa ndani ya vichwa vya babu zetu, wakatenda maajabu. Mkali Malela anakuambia kwa nguvu ya mizimu wazee wetu walipata ujuzi wa kuishi miaka mingi na heri duniani bila magonjwa, huku wakizaa watoto kibao. Vibabu vilioa vibinti vibichi na vilizaa. Siku hizi kibabu cha miaka 60 kumudu binti mpaka kutumia vumbi la Kongo, energy na madawa kibao. Matokeo yake vingi vinazimika wakati wa mechi. Mkali Malela anakuambia kwa nguvu za mizimu babu zetu walijenga piramidi za kushangaza. Zile piramidi tatu zilizoko Giza kando kando wa jiji la Cairo. Urefu wake kila moja ni futi 700 kwenda juu, sawa na jengo la ghorofa karibu 50 hivi. Mkali Malela anakuambia kwamba nguvu Mkali Malela anakuambia kwamba kwa nguvu ya mizimu babu zetu walipata maarifa makubwa ya tiba. Walifanya upasuaji na kuzalisha kwa njia ya operation iitwayo Cesarean section. Operation ya kwanza ilianzia Uganda. Mkali Malela anakuambia kwa nguvu ya mizimu wazee wetu walipewa maelekezo ya kupambana na adui aliyefika kwa kuwatuma nyuki na radi. Siku hizi kibaka tu anawalaza macho mtaa mzima, wakati zamani wangemtumia nyuki tu. Mizimu inacheki tu tunavyoteseka kizembe. Mkali Malela anakuambia kwa nguvu ya mizimu wazee wetu walipata majibu ya tatizo la uzazi wa mpango. Wazee wetu walizaa kwa kupanga na hakukuwa na magonjwa ya uzazi na tezi dume. Ukitaka kuamini haya kuwa matatizo yetu, hebu niambie tezi dume inaitwaje kwa kilugha chenu? Mkali Malela anakuambia kwa nguvu ya mizimu wazee wetu walipata majibu ya magonjwa yote. Magonjwa yaliyoshindikana hospitali yanapona kwa waganga wa jadi. Mkoloni alipoingia Afrika alilazimisha kuziacha imani zetu kwa viboko na ulaghai. Aliziita imani zetu ni ushenzi, na sisi tulioziamini tukaitwa washenzi, na mizimu yetu tukaambiwa ni mashetani na pepo wabaya, alafu tukafundishwa kuwakemea. Afrika tukaacha kupiga goti kwenye makaburi ya mizimu yetu kuomba mvua, amani na mavuno. Matokeo yake mvua zinanyesha bila mpangilio na kuleta majanga. Afrika tukaacha kuomba tukitakacho kwa jina la mizimu, tunaita ushirikina. Matokeo yake tunamwomba Mungu tusiyemjua na kupokea majanga badala ya baraka. Afrika tukaambiwa kutoa kafara ni ushetani, na wakati Ibrahimu alitoa kafara. Kuwatembelea wazee wetu waliolala huko makaburini tunaambiwa ni dhambi, na wakati wao mizimu yao wanawaita watakatifu. Usione watu wanatoa kafara ukadhani ni uchawi. Kuna nguvu katika kafara. Ibada ya hija na kafara ni nyenzo muhimu katika kufanya maombi yenye nguvu, na ndiyo maana dini za kigeni zimetukataza. Afrika tukaambiwa kumtambikia Mungu kwa dhabihu na kuchinja ilishapitwa na wakati, kwa maana Bwana Yesu alishamaliza kazi pale msalabani. Afrika tukaambiwa tukitaka kufanya hija sharti twende Maka na Madina ama Jerusalem na Vatican, wakati hija yenye nguvu hufanywa katika makaburi ya mizimu ya ukoo wako. Afrika tukabaki maamuma, tukawa tunategemea kila kitu kutoka kwa wazungu. Juzi Trump alipoleta figisu za ARV tulichanganyikiwa, na wakati mitishamba ya kutengeneza ARV inatoka Afrika. Mkali Malela anasema mizimu ina majibu ya matatizo yote, lakini kwa kuwa tumeiacha Afrika matatizo hayaishi. Tatizo la chakula tu tumeshindwa kulimaliza. Afrika haijawahi kuzalisha chakula cha kututosha. Mkali Malela anasema hatuwezi kuendelea na ujinga huu wakati tayari tuna majibu. Tayari amezindua mzimu wa Afrika. Uko pale mkoani Pwani, wilaya ya Chalinze, kata ya Kibindu, ni katika kijiji cha Msanja. Ndiyo hija ya kweli ya Waafrika wote inafanyika. Dr. Riziki Mkali Malela anasema wazo la kuanzisha mzimu wa Afrika alipewa na Mwalimu Subian kutoka katika falme za majini. Subia ni ruhani wake. Ni baada ya kugundua kupitia tiba zao kwamba matatizo mengi ya Waafrika waliofika pale yalisababishwa na mahusiano mabaya na mizimu yao. Wengi hatuelewi maana ya mizimu. Subiani alimwambia Mkali Malela lazima wawe na mzimu wa kuwasaidia watu hawa walioacha asili yao ambao kimsingi ni wengi. Mkali Malela anasema wimbi la watu wasiokuwa na historia ya kimzimu ni kubwa. Unaweza ukamuuliza mtu ana umri wa karibu miaka 70, ukamuuliza mara ya mwisho alitambika lini, anakuambia kwenye ukoo wao hawanaga historia hiyo, kwani huo ni ushetani. Mataifa ya wenzetu wanafanya hivyo, wana mizimu ya ukoo, lakini pia wana mizimu ya kitaifa ili kuwasaidia hata wale ambao hawaijui mizimu yao ya kiukoo. Kwa mfano hapo ulipo, ili maombi yako yamfikie Mungu, natakiwa ufahamu vizazi vyako walau vitano kutoka kwa babu yako. Kama huwezi kuwajua hao, basi mzimu wa kitaifa utakusaidia. Wa Afrika hatukuwa na mzimu wa kitaifa, lakini sasa tumeupata. Hebu gonga Charles kwa Dr. Riziki Mkali Malela. Basi Subiani akamwambia Mkali Malela, Afrika lazima tuwe na kituo maalum kwa ajili ya kufanya matambiko kwa makabila ambayo yameacha asili yao.
Kuna baadhi ya Waafrika wachache wana ushirikiano mzuri na mizimu yao na wao mambo yao yanakwenda vizuri. Shida, wengi wamekengeuka. Watu wengi wanapokwenda kwa ajili ya matibabu wakipimwa wanaonekana wamerogwa, lakini wakiwasiliana na mizimu wanapata majibu na kujua kwamba watu hao wana shida na mizimu yao. Mizimu yao imewakazia, haitaki watoboe maana hawana adabu. Basi kwa kutambua hilo, mwaka 2020 Mwalimu Subiani akampa wazo Mkali Malela aandae kituo maalum kwa ajili ya kuwakutanisha watu waliotelekezwa na familia zao na kutowarithisha taratibu za kimizimu na matambiko. Mwaka 2022 akatafuta eneo huko Pwani, wilaya ya Chalinze, kijiji cha Msanja, katika kata ya Kibindu, na ujenzi ukaanza. Hata pesa ya kuanzishia ujenzi huo Mwalimu Subiani pia alisapoti sana. Mpaka sasa ujenzi umekula milioni 170 na mpaka kukamilika utakula milioni 300. Mkali Malela anasema kituo hicho ni msaada pia kwa watu ambao hawana elimu ya mizimu na matambiko. Mzimu sasa unafanya kazi na maadhimisho yake ni kila tarehe 7 Julai. Usiku wanaulisha mzimu huo kwa kafara ya ng'ombe wawili, mweusi na mweupe. Ng'ombe mweusi kuonyesha Uafrika na ng'ombe mweupe kuashiria neema. Maadhimisho hufanyika kwa kuwakutanisha madaktari wa tiba asili na kubadilishana ujuzi. Baada ya kubadilishana ujuzi, wanakwenda porini kuelekezana mitishamba na namna ya kuchimba dawa na kuziandaa. Dr. Mkali Malela anasema baada ya kutoka porini huwa wanatoa matibabu bure kwa watu wote waliofika kwenye maadhimisho. Siku hiyo kama una changamoto za kimaradhi, uchumi wako hauendi sawa, utasaidiwa. Lakini hizi siku nyingine zote, kwa mfano kila wiki, huwa wanapeleka watu kufanya matambiko na kutoa kafara. Kafara ni sadaka yenye nguvu sana. Hata wana wa Israeli walitoa kafara, ndio maana wakafanikiwa kutoka Misri. Mkali Malela anampongeza IPM kwa kutoa elimu juu ya nguvu ya kafara ya kuchinja. Anasema wachungaji wote wangekuwa kama mchungaji IPM wa Dar es Salaam, Afrika ingeamka kwa haraka, maana dini zimechangia kwa kiasi kikubwa kutuharibia utamaduni wetu. Kwa maelezo zaidi mpigie Dr. Mkali Malela kwa simu namba. Kwa Tanzania ni alama ya kujumlisha 255 766 040056, na kwa nchini Kenya ni alama ya kujumlisha 254 5141.